Gani hiyo?
Amka ukuje uone.
Utajua ujui. Na nyinyi wengine, maneno ya relationship cancel, itawaharibia masomo. Mmesikia Titi?
Eh?
Maina.
Mimi ni virgin. Mimi ni virgin.
Hey, hey. Ati Maina ni virgin. Maajabu sana. Lakini nawaomba mwepuke mahusiano ya kimapenzi kabisa.
Wengine tuko hapa tunatafuta masomo.
Good Titi, tieni bidii kabisa katika masomo yenu. Halafu mtaenda break ya 30 minutes kisha mtarudi tusome. Ni sawa wanafunzi?
Eh.
Yes.
Yes.
Naomba nibaki na Onsongo dakika moja. Onsongo, ukoje?
Eh. Mimi niko vizuri.
Cha kukwambia ni kwamba uache hizi tabia umeanza, alafu utakuwa mtoto mzuri na utapita mtihani. Si ni sawa?
Eh.
Okay, ni sawa Onsongo, acha nikaende staff, tutapatana baadaye.
Mambo ticha.
Poa sana Titi, na leo ulichelewa shule hata nilisahau kuongelea hiyo kitu. Kulienda aje? Ama umeanza kuwa kiburi?
Mwalimu, sio hivyo, sio kwa ubaya. Hata shukuru Mungu kuniona hapa.
Sasa mbona?
Mwalimu, nakwambia Thika Road haipitiki. Haipitiki.
Pole sana Titi, lakini umefanya vizuri kunijuza hivyo. Kwa hivyo nakuomba ukaende darasani palipo wenzako, nikaje tukasome.
Pia kidogo mwalimu, nikupatie majina ya wale watu wenye walipiga kelele kwa class.
Hao wenzako wanapenda makelele, lakini wewe ni mwanafunzi mzuri. Nenda darasani na kuja saa hii.
Mwalimu mkuu, mimi niko na shida na hii shule.
Shida gani hiyo?
Amka ukuje uone.
Haya Titi, twende. Acha nikachukue vitu zangu twende.